Ardhi pale tunapaona vizuri. Kwa hiyo ni kwamba ikiashiria kwamba inakwenda kushuka sekunde chache, naweza nikasema Anuari Mkama, helikopta ile itakanyaga ardhi ya Masasi. Naona rubani pale anachagua eneo zuri la kuishusha helikopta ile.
Naam.
Kwa hiyo punde tu mtazamaji, mwili wa hayati Benjamin William Mkapa, rais mstaafu wa awamu ya tatu, utatua katika ardhi ile, ardhi ambayo ndio alizaliwa. Anarudi nyumbani. Unajua kwetu sisi Wachaga ukifariki unatakiwa urudishwe nyumbani.
Naam.
Wanasema ukizikwa pengine popote, wanasema unakuwa umezikwa barabarani.
Naam.
Kwa hiyo anarudi nyumbani, anarudi pale ambapo safari yake ilianzia na safari yake inaenda kuishia pale, akienda kuwekwa katika nyumba yake ya milele.
Naam.
Naona inagusa, inakaribia kugusa ardhi kabisa.
Imeshusha, inaenda kutua, na hii ni helikopta ina uwezo wa hali ya juu, ikiwa basi tuseme ndio hivyo, hapo kama unavyoona zoezi muda si mrefu kutoka hivi sasa ndio imeshatua ama tuseme imefika katika uwanja wa ndege wa Masasi, na zoezi hili litaongozwa muda si mrefu kutoka hivi sasa na waziri wetu mkuu Kassim Majaliwa akiwaongoza viongozi mbalimbali ambao wamejitokeza katika uwanja wa ndege wa Masasi, na si tu viongozi lakini pia wananchi mbalimbali wa wilaya ya Masasi na kwingineko ambao wamejitokeza kuangalia safari ya mwisho ya mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa.
Imefika chini Anuari. Wananchi.
Na hii sasa baada ya hapa zoezi hili likianza na wale maafisa wa juu kabisa wa jeshi wakiratibu shughuli zote hizi za kutoa mwili wa mpendwa wetu, wataelekea sasa Lupaso, na kuelekea Lupaso sasa kuna masuala mengine yataendelea, na inajongea katika sehemu ambayo sasa inapaswa. Unajua masuala kuna sisi tu kila sehemu unaweza ukatua, hapana, kuna sehemu inaelekezwa. Kwa hiyo sasa hivi sasa inajongea na imetua salama.
Imetua salama, imefika salama pale, imeshagusa ardhi.
Imetua salama.
Hayati Benjamin William Mkapa amefika katika ardhi yake nyumbani kwake, ameingia, ndo imefika tayari Anuari Mkama.
Na katika mazingira na mheshimiwa anafika hapa leo, tupo naye tunasema kiroho, lakini si kimwili. Kumbuka eneo la Masasi ndo alikuwa mbunge wakati huo, enzi hizo Eliza ilikuwa ni wilaya, yani unawania wilaya si jimbo wakati huo enzi hizo, lakini baadaye ndo ikawa jimbo.
Si jimbo kama hivi sasa.
Kwa hiyo leo ndo hivyo tupo naye kiroho, anafika hapa katika maeneo ambayo alikuwa ameyazoea sana, lakini ndo hivyo tupo naye kiroho si kimwili, na tayari imesimama. Bila shaka picha ambazo tutazipata kutoka hivi sasa ni zile ambazo zitakuwa zinaashiria kwamba sasa mwili utakuwa unashushwa na waziri mkuu akiongoza zoezi hili. Watanzania wapo katika majonzi, si tu Watanzania kama alivyosema mapema Rais Daktari John Pombe Magufuli, lakini pia dunia nzima. Tumeona waziri mkuu wa Burundi na akikiri kuguswa, taifa lao likiguswa na msiba huu, lakini pia tumeona pia mataifa mengine, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Thabo Mbeki, huyu ni rais wa zamani wa Afrika Kusini, akikiri na kushtushwa sana na msiba huu. Amefanya kazi kwa karibu sana na hayati Benjamin William Mkapa katika masuala mbalimbali ya ukombozi, lakini pia baadaye kuleta kupinga ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini, na baada ya pale wakawa katika jopo la marais wastaafu ambao walikuwa wakialikwa katika mihadhara wakiongozwa na Olusegun Obasanjo akiwepo nao na marais mbalimbali, na mara zote walikuwa wakikemea masuala ya rushwa, lakini pia kutaka mataifa mbalimbali na viongozi wa Afrika waweze kuwasaidia watu masikini. Kwa hiyo hawa ni viongozi ambao wameguswa, wamempoteza kiongozi ambaye walikuwa naye katika mihadhara akitoa hoja ambazo si tu kwamba zilikuwa zina maono ya mbali, lakini pia hata zilikuwa zinalitetea bara la Afrika kupinga pengine udhalimu wa baadhi ya mataifa kibeberu ambayo yalikuwa hayana nia njema na Afrika na mataifa. Lakini naam, mlango sasa umefunguliwa Eliza.
Mlango umefunguliwa ikiashiria kwamba mwili wa hayati rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa unaenda kushushwa hivi sasa kuelekea katika makazi yake nyumbani kwake pale Lupaso. Naona wanajiandaandaa pale Anuari Mkama ili waweze sasa kushusha mwili ule kwa heshima na taadhima.
Naam, katika helikopta ya kisasa na chopa ambayo yenye uwezo wa hali ya juu, gari hilo hapo la kubeba mwili likielekea pale na kuweka, bila shaka utawekwa ndani ya basi hilo. Na hii ni helikopta ya kisasa kabisa ambayo Kwa heshima imeweza kubeba mwili wa hayati Benjamin William Mkapa. Zoezi hili likiratibiwa na maafisa wa ngazi juu wa jeshi la wananchi Tanzania JWTZ, na kama tulivyokuambia viongozi mbalimbali pia wataongoza Tanzania wengine kupokea mwili wa mpendwa wetu. Kinachoendelea hivi sasa ni gari hilo kusogea karibu na tayari wale maafisa wa jeshi la wananchi Tanzania kuweza kufanikisha hilo zoezi. Tuko mubashara, mwenzetu huko Masasi ni Paul Alphonse na wenzetu wengine, lakini huko katika kijiji cha Lupaso yupo Ana Mwasioke, na hautopitwa na jambo lolote mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, uwe hapa nyumbani lakini pia huko kwingineko. Tupo pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tutakuonesha mpaka safari ya mwisho wa mpendwa wetu hayati Benjamin William Mkapa, ambaye miaka yake mingi aliyoishi duniani ametutumikia sisi wa Tanzania katika masomo yake kwa Tanzania.
Tangu alipomaliza masomo alianza kuwatumikia Watanzania. Kwa hiyo tutaona ni namna gani.